Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema yako Bwana ambayo imeendelea kuwa pamoja nasi Bwana katika siku njema ya Jumamosi ya leo. Asante Mungu ambaye umetutunza usiku mzima. Jeshi lako la malaika watakatifu limetufunika, umetupigania Mungu na umetujalia neema ya pumzi yako ya uhai asubuhi ya leo, na sisi tuko tayari Bwana kwenda kulitumikia kusudi lako katika siku njema ya Jumamosi ya leo. Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako hii. Naam Baba wa rehema, ninaomba tunapoenda kujifunza neno lako hili la unabii siku njema Jumamosi ya leo, Baba, ninaomba ukaseme nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamtukuza Mungu mwaminifu ambaye ameendelea kutujalia neema ya kupiga hatua katika sehemu ya maombi yetu ambayo tumekuwa tukimtafuta Mungu. Na nilisema nawe kwamba tunapozungumza kwa habari ya kufunga na kuomba, kuna namna ambavyo kwa kweli tunahitaji kuelewa kwamba kufunga na kuomba ni mapacha wawili ambao wakiungana pamoja wanatoa nguvu kubwa sana. Na jana nilikueleza namna ambavyo ninatamani kujifunza na wewe namna ambavyo tunaweza tukawa na miongozo muhimu kwa ajili ya kufunga. Na nilikuonyesha jana jioni jinsi ambavyo Bibi Ana binti Fanueli jinsi alivyokuwa akifunga na kuomba toka alivyofiliwa na mume wake katika miaka 7 tu ya ndoa yao, lakini akawa mwaminifu kumtumikia Mungu kila siku, yuko hekaluni akifunga na kuomba, na hata kuna mambo ambayo Mungu alimuonyesha in advance kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kufunga kunafanana na kuomba. Katika mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya katika habari ya kufunga kunafanana na kuomba. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa ni njia zipi ambazo tunaweza tukafunga ambazo zinaweza zikawa ni sawasawa na maombi. Kila mmoja wetu kama mtoto wa Mungu anapaswa kujipanga kutengeneza maisha yake binafsi ya maombi, kwa maana ya kwamba awe na mazoea ya kuomba kila wakati. Ukitengeneza mazoea ya kuomba kila wakati inakusaidia kupanua wigo wa kufunga katika maombi yako pia. Wakati mwingine watu wengi wamekuwa wazito, wamekuwa wazembe kwa habari ya kuomba, na ndio maana unaona hata kufunga inakuwa ni shida zaidi. Lakini ni muhimu sana tukajifunza kuomba, tukajizoesha kuomba kila wakati. Hii itatusaidia mno sisi kuweza kusimama katika kusudi la Mungu katika habari ya kufunga. Itatusaidia sana, na tukiwa na mazoea asubuhi na jioni au jioni, itatusaidia sana kwa kweli kuwa na maombi kufanyika kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kuongeza tu bidii kila wakati kujifunza katika namna nzima kuendelea kujizoesha katika maombi ya kila siku. Hiyo inaweza ikatupigisha hatua moja kwenda mbele kwa habari nzima ya kufunga. Na kuna sababu nyingi za kutufanya tu hivyo. Maombi huwa yanakoleza kwa namna ya kipekee kabisa nguvu za rohoni, sisi kuendelea kupiga hatua kila siku. Na katika habari ya mwongozo au kanuni ambazo nataka tujifunze za namna ambavyo tunaweza tukafunga na kuomba, ni muhimu. Jambo la kwanza kabisa ni muhimu sana, kila mtu ambaye anadhamiria kufunga basi ni vizuri sana akawa na nidhamu binafsi ya kiroho ambayo inaweza ikamsaidia kuwa na hekima Ya kupangilia muda wa kuwa na nafasi ya kufunga angalau mara kadhaa katika wiki. Sisi kwenye huduma yetu hii tumejiwekea utaratibu kwamba angalau mtu atafute nafasi ya kufunga angalau mara moja kwa wiki. Huwa tunatoa siku tatu za kujidhabihu pamoja, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Basi angalau mtu apate siku moja aweze kujidhabihu pamoja nasi kufunga mahali popote na mahitaji yoyote aliyonayo. Lakini pia hata sisi tumekuwa hatuachi kuwashirikisha maombi na maombezi kila wakati tunapokuwa tunaungana pamoja katika kufunga. Ukiwa na nidhamu angalau mara moja kwa wiki itakusaidia vizuri sana kukua kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu kila wakati atakuwa anakuita, atakuwa anakukumbusha kwa habari ya kufunga, na hii itaongeza shauku na hamu na njaa na kiu kubwa wewe kuendelea kupiga hatua katika kufunga siku kwa siku. Ni muhimu sana mpendwa mwana wa Mungu, tukijizoeza kufanya hivyo, kwa sababu itatufanya tuendelee kuwa na shauku na Roho Mtakatifu hataacha hata siku moja kutuita katika wito huu wa kufunga. Warumi wa Galatia sura 5 mstari ule wa 18, Mtume Paulo anazungumza jambo hapa ambalo ninataka nijifunze pamoja nawe. Wagalatia sura 5 mstari ule wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Tunafanya maombi haya ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, sio kwamba hii ni sheria ya wewe kukufunga. Mimi binafsi huwa ninakuaga na maombi ya aina tofauti tu, hata tofauti na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, lakini huwa siachi na huwa ninapenda sana, huwa ninalazimika kwa kweli kuto kuacha maombi haya ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, hata kama nikiwa na ratiba zangu nyingine. Kwa hiyo usifikiri kwamba hii ni sheria ambayo inapaswa kukufunga. Hapana. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aidha kufunga au kuomba, basi isiwe jambo ambalo linaweza likawa fixed, ifanyike kuwa ni sheria ya lazima kwa sisi kufanya hivyo. Hapana. Hayo walifanya kina Musa na kanisa la Israeli, lakini sisi tuko flexible kabisa na Mungu ametupa uhuru. Biblia inasema kwamba tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Kwa hiyo hii isije kukufanya wewe kukaa chini ya sheria na kukufiksi kwamba lazima ufunge Ijumaa, lazima ufunge Jumamosi, lazima ufunge Jumapili. Hapana. Angalia nafasi yako, unaweza ukafunga hata wakati mwingine. Tuliweka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kutengeneza nidhamu ya kiroho ya mtu kuwa na mazoea ya kufunga kila wakati. Unakumbuka tulivyokuwa tukijifunza kwa habari ya tulivyoanza kujifunza kwa habari ya kufunga na kuomba, Bwana Yesu alitumia lugha ya kufunga akimaanisha kwamba tunaweza tukajizoeza kama mtu mmoja mmoja kila wakati kufunga na kuomba. Kama hukuanza pamoja nasi somo hili, unaweza ukapitia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 6, unaweza ukakuta mambo matatu ambayo Yesu anayadhihirisha kwamba kanisa lake au wanafunzi wake hawawezi kuacha kuyafanya. Mojawapo ni kuomba, mojawapo la pili ni kufunga, mojawapo la tatu ni kumtolea Mungu sadaka. Anayazungumza mambo haya matatu kwa namna ya kipekee, jinsi ambavyo kanisa analitamania kuliona kwamba linafanya kila wakati katika kumtumikia huyu Yesu. Na huu ni wito wangu sasa, moja ya mwongozo muhimu ambao ninataka ni uimpozi kwako Jumamosi ya leo. Tunapoenda kujidhabihu kwa ajili ya maombi yetu, ninakuomba sana uelewe Ijumaa, Jumamosi na Jumapili siyo sheria. Sisi tulio ndani ya Kristo hatufungwi na sheria. Anasema sisi tunaoongozwa na Roho hatuko chini ya sheria hizi za kimwili. Tunaweza tukajiadjust tunavyoweza sisi wenyewe. Kama tukiweza kupata nafasi Jumatatu tutafunga, tukiweza kupata nafasi Jumanne tutafunga, Jumatano tutafunga, Alhamisi tutafunga, Ijumaa tutafunga, Jumamosi tutafunga, Jumapili tutafunga.
Hatufungwi na ratiba hizi ambazo tunajipangia. Hapana, tunaweza tukafunga kwa namna ambavyo Bwana Yesu anatujalia neema ya kufanya kwa kadiri ya neema ya nafasi. Kwa hiyo angalia nafasi yako mpendwa mwana wa Mungu, namna ambavyo unaweza kufunga na kuomba pamoja nasi, angalau usikose mara moja kwa wiki. Lakini nikwambie ukweli kabisa mpendwa mwana wa Mungu kwamba adui huwa yuko kazini na siku zote huwa hapendi kuona watu wa Mungu tukifunga. Kwa hiyo ataleteleza vikwazo vya kila aina. Kama ni vikwazo kwa habari ya kukufanya uwe bize, atakufanya uwe bize haswa. Lakini katika yote ninakuombea kwamba ebu hakikisha unapanga. Huu ni mwongozo muhimu ambao ninataka nikupe Jumamosi leo tunapoenda kujipanga kumtumikia Mungu, kwamba jifunze kupanga ratiba ambayo wewe unaiona inafaa kwa wewe mwenyewe kupata nafasi ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu kila mtu ana aina tofauti ya majukumu. Kuna watu wengine wana majukumu makubwa sana. Nafasi pekee wanayoipata labda ni Jumapili, au nafasi pekee anayoipata labda ni katikati ya wiki anapokuwa amepata off, amepata nafasi ya mapumziko. Kwa hiyo angalia nafasi yako, halafu panga ratiba ya namna ambavyo unaweza ukafunga. Kama siku hiyo ratiba ikiharibika, usijisikie vibaya, pangilia tena kwa namna nyingine. Kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta katika wiki nzima hujafunga, hata katika mwezi mzima unaweza ukajikuta hujafunga, lakini ukijizoeza angalau mara moja kwa wiki itakusaidia sana ndugu kukua kiroho. Bwana Yesu anasema katika ile Mathayo sura 6, acha niseme ile alafu nikaombe na wewe mpendwa mwana wa Mungu. Mathayo sura ya 6 anaweka msisitizo mstari wa 16 na ule wa 17, anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mungu anawatafuta watu ambao wako serious kujitoa katika kufunga, aweze kuwajaza kwa sababu ya mahitaji walionayo. Mungu anatafuta watu wa namna. Kwa hiyo ninakuomba mpendwa mwana Mungu kwamba Jumamosi ya leo tukajidhabihu pamoja kumtafuta Mungu kwa kadiri ya neema Mungu ambayo unaweza ukawa nayo ya nafasi. Hebu twende tukajidhabihu leo masaa 12 tu. Nataka tutumie masaa 12 tu kwenda kujidhabihu tangu asubuhi mpaka jioni. Basi hebu mwambie Mungu kwa habari ya mahitaji yako. Mimi ninapenda tu kukushirikisha jambo moja Jumamosi ya leo, kwa sababu kesho ni Jumapili. Ninakuomba hebu zibebe ibada ambazo Jumapili tunaenda kuwa nazo. Beba ibada yako kama wewe pia huo unaabudu Jumapili, hebu ibebe ibada yako ya kesho Jumapili. Omba kwa habari ya huduma ya Jumapili, omba kwa ajili ya watenda kazi watakao hudumu, omba kwa ajili ya kila huduma, huduma za uimbaji, huduma za matoleo. Hebu omba rehema kwa ajili ya makusanyiko ambayo mtaenda kuwa nayo. Tuombee pia na sisi, na kuomba uniombee pia nami pamoja na watenda kazi wenzangu kwa habari ya kazi ambayo Bwana ametuitia tukaendelee kuitenda pasipo kuchoka. Mungu na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu ambaye unatenda ishara, miujiza na maajabu makubwa sana. Nami ninakushukuru Mungu wangu kwa jinsi ambavyo umetujalia neema ya kujifunza kwa habari ya maombi. Neno lako linasema sote tunaoongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Naam, tujalie neema kupangilia Mungu ratiba zetu ili Bwana tukaendelea kukutumikia wewe katika kufunga na kuomba. Na mimi ninambariki mtoto wako Jumamosi leo tunapoenda kukutumikia. Mungu wa neema zote, tutangulie na kutuokoa katika kila hatua ambayo tunaenda kuipitia katika siku njema ya Jumamosi leo. Mtie nguvu mtoto wako huyu, mponye Mungu majeraha ya moyoni ambayo amekuwa akiwa nayo akimtesa. Ninaomba Baba ukamgange. Neno lako linaahidi ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatuganga mioyo. Mgange moyo mtoto wako huyu ambaye anapita kwenye kilio, anapita kwenye shida, anapita kwenye taabu. Mungu uliye hai, kama uishivyo, naomba Bwana ukamgange. Ganga moyo huu Bwana, ugange moyo huu kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kutokana na mahitaji uliyo nayo, tuungane pamoja tukamtafute Mungu katika siku njema ya Jumamosi leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida shagiri.
Namba zangu ni 0758443873. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.
Kinara chako.